Shangwe na vigelegele. Praise be the name of the Lord.
Amen.
Mungu wetu ni mwema na yeye ni mwema kila wakati. Asante kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametupatia. Tunapotaka kusikia neno la Bwana, ninawakaribisha nyote katika neno la leo, na waliwe lenye baraka katika maisha yetu na lenye manufaa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu tusimame kwa miguu yetu as you want to pray and to read the word. Hallelujah.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa nafasi hii na wakati huu Baba, tunaketi miguuni pako kushiriki neno lako. Tunaposhiriki neno la leo Bwana mfalme amani, ninakuomba ukaibariki na Baba ukaitie mafuta inapoingia mioyoni mwetu Jehova, iwe ya manufaa katika maisha yetu. Baba, ninasema ni asante kwa kila msikilizaji anaposikia neno hili Bwana. Jehova, chukua usukani ndani ya maisha yake. Fuatilia neno hili Bwana, kwa maana ni Mungu wetu. Tenda mapenzi yako. Mwisho wa neno hili Bwana, utukufu ukakurudie, kwa maana tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Sema amina kubwa. Unaweza keti katika kiti chako ambacho kimebarikiwa. Amen. Nasema asante kwa nafasi Mungu ametupa mara nyingine tunapotaka kushiriki neno la Mungu. Najua hili neno ni mpya kila wakati. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaweza kuwa tunashiriki neno ambao umelisoma ukaisoma, lakini ujue siku ya leo Mungu ananena pamoja nasi kwa njia tofauti, kwa maana ni Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Tunataka tusome katika kitabu cha Second Chronicles, Mambo ya Nyakati 2 mlango wa 14 mstari wa 2 hadi 6, mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi 7. Kitabu cha Mambo ya Walawi, Second Chronicles, Mambo ya Nyakati 2 mlango wa 14. Second Chronicles, Mambo ya Nyakati 2 mlango wa 14 na mstari wa 2 hadi 6, mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi 7. Kama uko pale sema amina. Amen. Nitasoma Biblia yangu kwa Kiingereza na Mungu atatubariki. Amen. Biblia yangu inasema hivi. Verse 2. Asa did what was good and right in the eyes of the Lord his God, for he removed the altars of the foreign gods and the high places, and broke down the sacred pillars and cut down the wooden images. He commanded Judah to seek the Lord for God, the Lord God of their fathers, and to observe the law and the commandments. He also removed the high places and the incense altars from all the cities of Judah, and the kingdom was quiet under him. And he built a fortified city in Judah, for the land had rest. He had no war in those years, because the Lord has given them rest. Chapter 15, from verse 1. Now the Spirit of God came upon Azariah, the son of Oded, and he went out to meet Asa and said to him, Hear me, Asa, and all Judah and Benjamin. The Lord is with you while you are with him. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will forsake you. For a long time Israel had been without a true God, without a teaching priest, and without law. But when in their trouble they turned to the Lord God of Israel and sought him, he was found by them. And in those times there was no peace to one who went out, nor to one who came in. But great turmoil was on all the inhabitants of the land. So nations was destroyed by nations and cities by cities. For God troubled them with every adversity. But you, be strong and do not let your hand be weak, for your work shall be rewarded. Praise be the name of the Lord.
Amen.
Leo asubuhi ya leo nataka kunena Obedience to God leads to peace and victory. Yaani utiifu kwa Mungu inakuelekeza kwa amani na pia kwa ushindi. Kwa sababu wakati mtu ako na amani na ako na ushindi, maisha yake inadhibitika. Praise be the name of the Lord. Na pale tumesoma katika kitabu cha Second Chronicles 14 from verse 2. Inasema kwamba Mfalme Asa katika utawala wake, mfalme huyu nilisema kwamba alitenda mambo ambayo yanampendeza Mungu. Yaani aliamua akakusudia peke yake ya kwamba jambo la kwanza nitakaofanya katika utawala wangu ni jambo la kumpendeza Mungu, ni jambo la kumfurahisha Mungu. Na hivyo sasa, baada ya hiyo kufanya uamuzi ndani mwake, Biblia inasema kwamba he removed the foreign altars and the high places. Wewe kama mtumishi wa Mungu, mteule wa Mungu, mtu ambaye ameitanishwa na jina la Mungu, yule ambaye umeokoka, kama kuna jambo Mungu anataka umtendee zaidi ni kumfurahisha, kutenda tendo ambayo inamfurahisha. Wengi wetu tunamwanga kutenda tendo la kumfurahisha Mungu, lakini ndani mwetu tumefanya kama Asa. Asa aliamua jambo la kwanza kuondoa miungu za kigeni. Unajua kuna miungu za kigeni hata na leo ambayo inatawala watoto wa Mungu. Kuna miungu za kigeni hata na leo inatawala akili zetu kama watoto wa Mungu, inatawala njia za watu wa Mungu, inatawala mipango za Mungu, mipango ambayo ya kumtumikia Mungu. Unapata mtu ameingia kwa mipango ambayo sio kiungu. Leo neno linatuambia kwamba jambo la kwanza tufanye uamuzi ya kumfurahisha Mungu, kutenda tendo, matendo, tabia, uamuzi wa kumfurahisha Mungu. Unapofanya uamuzi tu, usibaki katika uamuzi wa kumfurahisha Mungu, kwa maana Mungu hatabaki tu kwa kufurahia kwa kutenda kwako, lakini ndani mwako ni miungu mingine zinakutawala. Kwa maana Mungu alikuumba ili yeye pekee akutawale. Kwa maana wewe ni kiumbe chake, alikuumba ili upate kumwabudu. Mara nyingi tumeacha kuabudu Mungu, watu wamekusudiwa kuabudu miungu zingine, miungu za kigeni. Kuna miungu za kigeni siku hizi katika maisha yetu, hata ndani ya kanisa tumeleta miungu za kigeni, mitindo za dunia tumeleta kanisani. Bwana apewe sifa. Maadili ya Kikristo siku hizi hakuna, tumeacha maadili ya Kikristo, tunafuata jinsi dunia inavyosema. Kanisani tumeika miungu za kigeni kwa kutumia lugha ambayo sio sanifu, lugha ambayo inaitwa Shem, Dagon. Instead of giving God the right name that is in the Bible. Bwana apewe sifa. Haleluya. Miungu za kigeni imetupoteza. Tusipoondoa miungu za kigeni ndani mwetu, hata kupendeza Mungu unazopendeza haitakubalika mbele za Mungu. Mungu bado atakuwa na ghadhabu na chukizo, kwa sababu bado hatujafanya nini? Tuo miungu za kigeni. Miungu gani ambayo inatawala mioyo zetu? What takes the first place in your life? Ndani ya moyo wako ni nini umepatia kipaumbele? Wengi wetu tumepea waume zetu kipaumbele, tumeweka Mungu kando. Wengi wetu tumepea watoto wetu kipaumbele, tumeweka Mungu kando. Wengi wetu tumeweka kazi zetu kipaumbele, tumeweka Mungu kando. Wengi wetu tumeweka marafiki kipaumbele, tukawacha Mungu kando. Wengi wetu tumeacha kukusanyika katika kusanyiko ya wapendwa, pahali Mungu anajidhihirisha na kukutana na haja za mioyo zetu, tunakutana katika mikutano ambayo mtukuzi Mungu. Yaani tumekaribisha miungu za kigeni. Wakati Mungu anapotuona, hata tunapomwabudu, tunapomuomba, tunapomtukuza, tunapokuja hekaluni, anapokutazama wewe, anafurahia nawe, anafurahia na jinsi ulivyosimama mbele zake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Anasema he smashed the sacred stones. Yaani aliharibu yale mawe ambaye zilikuwa zinatumika kujenga madhabahu ya Baal. Bwana apewe sifa.
Amen.
And Asherah poles. Praise be the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Yaani mfalme huyu akasema katika ufalme wangu sitataka kubali the Asherah poles kusimama, kwa sababu hizo Ashera ni abudu shetani, ni kuabudu Baal, kuinua miungu ambayo si ya kiungu. Unajua kuna vitu tunaziacha katika maisha yetu, zikikaa peni tusema kwamba hii wachana nayo. Unajua kuna vitu tunasema hii ni ya kwetu, hii ni ya kwetu. Yaani ikifika kiwango naambia mtu hii wachana, anasema hapana, hii ni ya kwetu, ya kwetu. Which means hizo ni madhabahu ya kwao, miungu za kwao, miungu za kigeni ambayo imechukua nafasi ya Mungu katika maisha yake. Na nakwambia kwamba Asherah poles, hebu tusome Exodus 34 verse 13. Exodus 34, kitabu tupate what Asherah poles means. Exodus 34 verse 13. But you shall destroy their altars, break their sacred pillars, and cut down their wooden images. The Asherah poles and the wooden images, it was a goddess. It's a goddess. Yani mungu ya kike ambao hao watu walikuwa wanatumia kuabudu kwa sababu ya mimea mashambani, wavune mimea mingi, na pia kwa sababu ya fertility, yani kuzaa. Praise be the name of the Lord.
Amen.
And up to today, there are some people who have erected Asherah poles in their lives. There are some people who say ya kwamba kando na kuomba lazima nifanye hivi ndiposa nifaulu. Kando na kuomba lazima nifuate njia zingine. Yaani unasaidia Mungu kutenda kazi katika maisha yako. Let us be very careful katika maisha yetu, kwa maana Mungu, he has commanded us as he commanded to Asa. When Asa decided to please God, there are some things he did. He decided to break all the altars of Baal. He decided to destroy everything that did not please God. He decided to walk in the ways of God because he knew there's no any other way except the way of God. There's no any other way that can lead into success in leading the people except the way of God. As we learned in the morning, we only have the way of Christ. Praise be the name of the Lord.
Amen.
And one thing I want us to learn is that ya kwamba yes, God needs us to worship Him. Yes, He needs us to praise Him. He needs us to represent Him. How are we representing the God? Huyu Mungu wetu tunamwakilisha kwa jinsi ipi? Unajiwakilisha tu kama umebebana na kila aina ya miungu, kama umebebana na kila ya uovu, kila aina ya dhambi, umebebana tu na unasema unamwabudu Mungu. Check yourself very keenly. The way of your life, your lifestyle, your plans. Remember, even your plans, when you plan minus God, it means nothing. If you want your plans to succeed, plan with God. Put God to be the first, to be the center in your plans, and you will succeed. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Obeying God leads to peace and victory. Kwa sababu mara nyingi if we don't obey God, God leaves us. It's not that God has left us. Mungu hatuachi. It's just us who move away from God. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God does not leave us. It's us who leave God. But being saved, as my brother said at that time, and being attending worship every Sunday, without removing the erected pillars in our life, we shall just remain stagnant. The same yesterday and forever, our lives remain stagnant. And God does not give us us to remain stagnant. Mungu hataki tubaki jinsi tulivyo. Anataka tukue, tuimarike, tubadilishwe, tubarikiwe, tuinuliwe, ili ya kwamba amani yake na ushindi wake ikuwe thabiti ndani ya maisha yetu. God did not create us to be failures. He created us to be victors. Alituumba tuwe washindi kwa kila jambo, tuwe washindi, ili ya kwamba tupate amani ya Mungu. We have to obey God, to obey His command, to obey His rules. Napewa sifa.
Amen.
And to obey.
The leaders that God has put before us. You can say you are obeying the word of God and you don't obey the leaders that God has given you. If you obey the word and you don't obey the leaders that God has given you, it means you have not obeyed him. Bwana apewe. Hallelujah. Because God uses men to deliver his blessings to you. God uses men to deliver his message to you. If you don't obey, which means you have not obeyed God. If you want to be obedient, you have to obey God, to obey the leadership that God has put before you. And it will be a blessing to us. Praise be the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We must be like Asa, also actively removing everything that is offensive to God. We must remove everything that is offensive to God. And God will bless us. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Everything that you see that is offensive God, remove it in your life. Kila kitu ambayo inaghadhabisha Mungu, inaleta ghadhabu kwa Mungu, Mungu anaona ni chukizo, ondoa katika maisha yako. Usiwache ikaendelee ikazidi, kwa sababu ghadhabu ya Mungu itakuwa zaidi kwa maisha yako. So we have to do like Asa did. For us to be true believers, faithful before God, we have to be obedient. Hallelujah.
Amen.
We have to eliminate every sinful practices in our life. Kila matendo ya dhambi tuiondoe. Eliminate it. Every practices of sin, remove in your life. When God looks at you, He looks at your obedience and what you have decided to do, and God will bless you. And then we shall continually ask God to help us to remove any source of temptation in our life. By God's help, we shall remove every source of temptation in our life. Hallelujah.
Amen.
And in every time of our life, let us be very keen. As the Bible says, James 4:18. James 4:8, it says, come near to God, and he will come near to you. Wash your heart, you sinners, and purify your heart, you double-minded. What a person. Come near to God. It's high time. Even baada ya corona, unajua tumekaa mbali, tumewaza visivyo, tumenena visivyo, tumetenda visivyo. Kila mtu amepotoka kwa njia yake. Anataka atende vile anavyotaka ili ya kwamba faulu kimaisha, lakini katika kutaka kufaulu kwa njia yako hautafaulu. Ndio utapata watu wanahangaika. Baadaye kuja kanisani kwa maombi, mtu ako kwa njia zake, ako kwa mpango zake, ako kwa njia anataka kupata mali. Hakuna mali utapata, itakuwa vigumu. Utang'ang'ana hadi utakaporudi kwa Mungu. Kwa maana sema, come near to God and he will come near to you. Wash your heart. Hajasema kuoga mwili, amesema washa nini? Roho yako. Ndio sababu sasa anasema Proverbs, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana hapo ndipo chemchemi cha uzima. So utakapoosha moyo wako na kuilinda, chemchemi ya uzima itabubujika kutoka moyoni mwako. Utaishi maisha ambayo haina mipango, haina mipaka, kwa sababu maisha yako, kwa maana ndani ya moyo wako kuna chemchemi, na chemchemi hiyo inatoka kwa Mungu, who is the source in your life. You will have abundance of peace, abundance of joy. You have abundance of everything you need because you have the source. Kutoka kwa moyo wako kutakuwa kuna chemchemi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Amesema tujioshe, tuoshe mioyo zetu. Osha moyo wako. Mara nyingi nataka tujioshe, tuoge vizuri, tupake mafuta, tuvae mavazi mazuri, lakini mioyo zetu ni chafu mbele za Mungu. Kitu ya kwanza Mungu anataka kutazama kwanza ni roho yetu. Wacha haya mavazi tunayovaa ya kupendeza, tunajiosha vizuri, tunajivalisha vizuri, lakini Mungu anapoona mioyo zetu ziko safi kuliko vile mwili zetu ziko safi. Praise the Lord. Sababu anasema kwamba purify your heart, you double minded. Yaani fanya akili zako safi, which means akili zetu ndio shida.
Ndio sababu Warumi anasema kwamba wacha tukafanye upya akili zetu kwa neno. Ili neno ikifanya akili zetu kuwa safi, tutaishi maisha mazuri, maisha ya mafanikio ya ushindi. Licha ya yale tutakayopitia, tutakuwa zaidi ya washindi, kwa sababu akili zetu ziko sawa pamoja na Mungu. Being a double-minded person, James 1:8 anasema kwamba a double-minded person cannot receive anything from God. Yaani mtu wa nia mbili asitarajie chochote kutoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Nia yako leo iko kwa Mungu, kesho iko kwa vitu, leo iko kwa Mungu, kesho iko kwingine. Hautapata kitu. If you even have a need, settle your mind in the Lord. Know that this God I serve, the Lord my provider. Praise be the name of the Lord. And he will provide. Even in battle, Jehovah Nissi, he is our banner. Settle your mind in the Lord, the Lord Almighty, who is our Father. If you seek him, he will be found of you. The other day, Pastor was preaching to us, the God who hides himself. If you don't seek the Lord, you will not find him. Hautampata. So he's telling us to seek him, and we shall find him. Just not seeking him. Seeking him diligently, with all our hearts, with all our souls and minds, giving our bodies to him as a living sacrifice. And we shall find him. And when you find the Lord, surely you have found all the riches you need. When you find the Lord, you never lack anything. He becomes your shepherd. Praise be the name of the Lord.
Amen.
That's why in Isaiah 55:6 he says, seek the Lord while he may be found. Call on him while he is near. Isaiah is telling us to call on the Lord while he is near. Doesn't mean that God moves away from us. No. As human beings are the tendency of moving away from God. Mungu haondokangi. Sisi ndio tuko na ile hali mara nyingi tunataka tukimbie mbio sana kumshinda Mungu. Tunamwacha Mungu, tunaenda njia zetu. Mungu haondoki. Na you see, let us seek him so that we may find him while he is near. Why is that that the Lord should be found when he is near? Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because when we move to him, out away from him, we create a barrier. Wakati tumeondoka kwa Mungu, unapata tumeweka kizuizi. Kizuizi inapatikana, na hiyo kizuizi inakuwa tu dhambi peke yake. There's nothing separates us from God except sin. According to Isaiah 59:1 and 2, it's only sin that separates us from God. If we refuse sin and we repent of it, there's no day that we shall be separated from God. He will be there near to us as we cling to him to receive of the very best that he has planned for our lives. Bwana apewe sifa. He will never leave us. It's us who have a tendency to move away from the Lord. Do not wait until you have drifted far away from God. Don't allow yourself to be drifted away from God. Be there, seeking him diligently, looking upon him, to receive from him. Bwana apewe sifa. Because what you all need is from the Lord.